Nini? Wasafiri wafanye nini? Kwa hiyo somo hili ni somo muhimu ambalo natarajia kulianzisha kuanzia siku ya Jumatatu kila baada ya swala nini ya magharibi, ili tuingie kwenye somo tukijua. Wengi wanafunga bila kujua, wanafunga kwa mazoea tangu alifikisha miaka 7 8 amefunga mpaka na miaka 40 50 anafunga, lakini hajui. Yeye anajua somo ni kushinda na njaa bila kula na kunywa tu, lakini kumbe somo kuna mambo mengi. Kwa hiyo sisi ndio wenyewe na kuombeni ushiriki wenu. Kina mama mshiriki kwa wingi, kina baba mshiriki kwa wingi, na muanze maandalizi mapema, muambizane huko nyumbani, baba fulani au mama fulani, kuanzia Jumatatu msikitini kuna jambo fulani, tushiriki wote. Kama kuanzia magharibi mpaka saa 2 nitakuwa msikitini kwa ajili ya kushiriki mafunzo ya ibada nini ya saumu. Kwa hiyo ninakuombeni waumini wote, kina baba na kina mama, swala la saumu ni jambo nyeti na ni muhimu sana kwa kila Muislamu. Basi kama inawezekana ukawa unafunga hali ya kuwa hutaki kufanya nini? Kufunga. Inawezekana ikawa haufungi kwa kujifanya kwamba hutaki kufunga, kumbe unatakiwa kufunga. Utayajuaje? Lazima mshiriki. Tusemeni inshallah. Mjiandae kama mnavyojiandaga kina mama kwenda kwenye makumbi na nini na nini, mjiandae. Na kina baba kadhalika, watu wa mipira huwa mnajiandaa tarehe fulani, mechi fulani, mnajiandaa mapema. Basi maandalizi ni kitu muhimu, sio ile lugha tukaona Ramadhani safari imekuja hata tujajiandaa. Unajiandaa na nini Ramadhani? Ramadhani jiandae na maarifa ya kujua somo yako utaifunga vipi. Sio fikirie unga, mchele, karanga ndio unajiandalia Ramadhani. Maana kuna watu wanashinda na njaa ili wale, wapo watu wa namna hiyo. Safari hii Ramadhani itakuwa ngumu. Kwa nini? Futari hamna. Futari ni nini? Ni hiyo miogo na viazi mnaenda kuunga karanga na tambi ndio futari. Mje msome mjue futari ni nini. Au mnakula sima vyakula kawaida tu? Mliambiwa na nani kwamba futari ni miogo na tambi na chapati? Kuna watu tangu wameanza kufunga mpaka hivi inawezekana hajawahi kufuturu hata siku hii. Wanakula tu. Na kuna wengine tangu wameanza kufunga mpaka hivi hawajala daku hata siku hii, hata siku moja. Unafikiria daku ni ule wale wako wa nazi unaopika ukauandaa kwa ajili ya kula baada ya kucheza karata. Mje mjifunze, mjue saumu ni nini na mambo yanayobatilisha saumu ni vitu gani. Tumejiandaa kwa ajili ya kupeana elimu hiyo ili kila mmoja akiingia kwenye somo basi awe huru afanye kitu anachokijua. Kwa hiyo ninakuombeni kuanzia Jumatatu tuswali magharibi hapa. Baada ya magharibi tutaanza hatua kidogo kidogo, mjue somo ni nini, nini maana ya somo, somo imeanza mwaka gani, somo ina faida gani, somo basi kimoja baada ya kimoja.